Nasema nipo ukingoni mwa somo langu la MySQL. Hii ni tutorial ya 22. Katika tutorial ya 22 nitafundisha function moja inaitwa not function. Not function. Hii ni function ambayo iko opposite na last function ambayo nilifundisha ya in function. Sasa hii nao not function ina kazi yake kama utakavyoona mbele muda si mrefu hapa. Nimesema nitafundisha hizi function kwani unapokuwa unafanya database implementation mara nyingi hizi functions zinakusaidia kufanya manipulation ya data mbalimbali. That's why tunajifunza hizi function. Na function ziko nyingi, mimi nitafundisha function kadhaa, lakini kwa kuwa ICT na develop kila siku na kila siku, watu tunatengeneza data na tunatengeneza function tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya sasa. Kwa hiyo manake unapokuwa mtu kama wa IT au mtu wa kompyuta inatakiwa uwe updated kila wakati. Nimesema usiskip video zangu, angalia kila video. Vitu vingi nimefundisha kwenye hizi MySQL tutorials 20 na kitu, na nadhani sasa hivi niko ukingoni. Hii ni tutorial ya 22. Kwa nataka unifuatilie step by step ili unielewe. Sasa tuone function not function. Tunaposema not ni not kama not tunavyoelewa not N O T. Hizi ni function ambayo itakusaidia kwenye kazi mbalimbali. Hii function iko tunasema iko opposite na nini? Iko opposite na in function. Wakati tunaangalia awali in function tuligundua kwamba tulikuwa tunaangalia data hapa katika sex ya female. Kwa ukisema not F, not M, maana itakuja opposite ya ile kitu ambacho kipo mule kwenye data zako. Kwa tulichokifanya nafanyaje function? Utaenda kama kile utaandika select. Nimesema select ni function ya kawaida ambayo nishaifanya tangu awali. Select all from student ambao tunasemaje? Hii not function ambayo from student tutaweka condition ambayo ni where. Where ni condition, yani unaweka condition kwamba unatakaje kwamba where sex not in. Kwa unaona, kwa maana yake hii inaenda inakoma ina muoppose in, kwa maana unaona hapo zinaambatana not in kwa wakati mmoja. Rejea kipindi changu cha in function utaelewa. Kwa not in tutaweka bracket, not in tutasema ba not in female, not in female. Maana yake inatuletea data ambazo haziko kwenye female, tena opposite. Tukipiga enter utaona inakuletea M badala ya F. Nadhani umenielewa vizuri. Kwa mfano labda tulisema pale, kwa mfano hii tuliweka hapa ile in function kwenye 100, umekatuletea mtu wa 100. Hebu tuweke sasa, tuweke not in 100. Kwa ukija hapo ukisema not in, utaweka bracket, utaweka fungua quotation mark ya kufungua, utaweka in 100. Kwa hiyo inatuletea data za aina gani? Utaona zinaleta data zote zilizobaki isipokuwa za 100. Ah, nimekosea hapa, sex hamna 100. Kwa ndio maana imeleta hii 100. Kwa tunaenda kujifunza, kwa tunaona ndio uzuri wa kujifunza kwa practical. Kwamba tunakuja hapa not where score not in, tutaweka hapa not in 100 au 100, not in 100, not in 100. Tukifunga hapo, tukipiga enter, utaona imeleta data zote isipokuwa ile 100 haijakuja. Na ndio maana kufanya hizi function uzielewe. Hapa cha msingi tu ni kuelewa basic function inafanyaje kazi. Basi ukishaelewa function inafanyaje kazi, kuimplement unaweza kuimplement unavyojua. Tunasema hii ni ufundi, yani IT ni ufundi. Kila mtu anataka kwa design yake, lakini principle uzifuate ni zile zile. Na ninachokufundisha hapa ni principle na sio namna gani ya kudesign. Na kufundisha ni ufundi, ni designing ambayo nakupa technique ambayo wewe utaitumia kusaidia kufanya hicho kitu. Nadhani umenielewa kwenye not function. Nadhani tufuatilie tutorial inayokuja. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante sana.